Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wapendwa, tunaendelea kukumbushana na kuelekezana. Ninakuja na siri ya surati Yasin. Surati Yasin ni sura nzuri sana na ina njia nyingi zaidi ya 200 au mpaka 100 kwa baadhi ya watu wapo wanafahamu mpaka 1000. Hii surati Yasin ina njia nyingi sana ndugu zangu. Leo nikasema nije na surati Yasin ambayo tutaelekezana sehemu kuu tatu ambazo tutakuwa tunazisoma kwa namna ilivyopokelewa na wanachuoni, watu wa elimu al-asrari, watu wa elimu ya masuala haya ya dua. Ndugu zangu, leo kwa mtu mwenye shida kidogo, pesa ya nyumbani imekatika, pesa imekatika, mambo yamekuwa hayaeleweki, watu ambao walikuwa wanapanga nao mikakati huwezi kuingiza pesa, wanakuwa wanatokezea huku wanaingilia huku, basi ana shida utadumu ndani ya siku saba. Ndani ya siku saba utadumu na mafanikio utayaona. Siku ya kwanza utaanza kusoma, utafanya istighfari ambayo ni astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammadi, mara 100 100. Kisha utasoma surati Yasin kwa mfumo huu, utasoma Yasini 7, lakini kuna sehemu ukifika utakuwa ni mtu ambaye unarudia rudia. Ukifika pale kwenye dhalika taqdirul azizil alim utairudia mara 14. Ukifika salamu qaula min rabbir rahim utarudia mara 16. Ukifika awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khalaqul alim utairudia mara 4. Kwa hiyo utakwenda ukifika kwenye sehemu unafanya hivyo mara moja hadi mwisho, unarudia tena mpaka mara 7. Kisha baada ya hapo, katika sehemu hizo ambazo unatakiwa urudie rudie, ndiyo utakuwa unatia nia zako. Mungu na kuomba kwa utukufu wako na kwa baraka sura hii sura Yasin ambayo ndiye moyo wa Qur'ani. Mungu nijalie mambo yangu kadha kadha, mipango yangu imekuwa inayumba, imekuwa haikai sawa. E Mwenyezi Mungu, ewe muumbaji wa mbingu na vilivyomo, riziki yangu unaijua, kama ni ndogo ifanye kuwa nyingi, na kama ni ngumu ifanye kuwa nyepesi, na kama iko mbali basi Mwenyezi Mungu ifanye iwe karibu na uinipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ni nzito basi ifanye kuwa nyepesi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, nisaidie. Unaendelea kila kwenye kituo hicho cha kurudia rudia, wewe utakuwa unatia nia yako hiyo. Ubani mzuri unatakiwa uwe nao ni ubani ambao ni ubani maka, ubani mushtaka na jawi, mchanganyo wake. Imeshindikana basi washaudi kaa soma ndani ya siku 7. Ukimaliza Yasini ya 7 imekamilika, soma ya fardu, ya fardu, ya fardu mara 1111. Nimeleka. Kisha baada ya hapo utasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hiyo ni dua mujarabu, utaisoma mara 313, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Latifu utaisoma mara 129, ya Latifu. Basi utadumu hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, mpaka siku 7. Siku nzuri ya kwanza utaanza siku ya Ijumapili, ndio utaanza. Kisha vizuri siku ya mwisho, kama Allah amekujalia, chinja, pika chakula, watoto wadogo wasiokuwa na dhambi wale, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wa billahi, Utaiona farajan wa makharaja biidhnillahi taala. Ni ndugu yenu yule yule Gongo ambaye anakutakeni tushikamane, tushirikiane kusubscribe na kushare kwa jamaa na marafiki, ili kwa sababu napopata kitu kizuri nakuwa ni vyepesi kukuleteeni ndugu zangu, na wewe unapata kukiona kwa wakati ambao ni mzuri kuliko kukipata kitu kwa mtu mwingine, na siku zimekuwa ni nyingi. Hebu subscribe ili uweze kupata kila tukio la hapa katika TV Kigongo ili uweze kunufaika. Jitahidi kufanya haya ninaelekeza, ni mazuri na yana faida ndugu yangu. Niseme wabillahi tawfiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.